Captain, tuambie.
One second, let me finish them, I'll come.
Captain, tuambie namna ambavyo mmeyapokea matokeo haya baada ya mchezo ulionekana kulala chini, pengine kama hukuamini kilichotokea. Tueleze.
Kuna muda nadhani tulikuwa tunaamini kwamba tutapata matokeo ya ushindi katika mchezo wa leo kutokana na mazingira ya mchezo wenyewe jinsi yalivyokuwa, lakini baada ya filimbi ya mwisho matokeo hayakuwa ambayo tuliyatarajia. Kwa hiyo it was a little bit disappointed, lakini inabidi tuyakubali, inabidi tuyachukue kwa ajili ya mechi ijayo. Bado tuna mchezo mmoja mkononi. So hakuna kitu tutaweza kubadilisha katika mchezo uliopita. Inabidi tupambane katika mchezo unaofuata.
Unadhani nini hasa kimetukwamisha leo? Tuambie wewe kama
Nadhani ni matokeo ya mchezo. Siwezi kusema kwamba kuna kitu kimekwamisha au kuna kitu kilikuwa sahihi. Nadhani hiyo ni jukumu la walimu kuweza kuleta maelezo baada ya mchezo kwamba kulikuwa kuna moja mbili. Hayo ni majukumu ya walimu, lakini sisi kama wachezaji nadhani tulipambana kuweza kupata matokeo ambayo tulikuwa tunayataka.
Kupata matokeo ya alama tatu kwa jinsi tulivyoanza kucheza.
Naweza kusema hivyo kwamba kulikuwa kuna wakati tuliamini tutapata matokeo ya alama tatu, lakini mwisho wa siku filimbi ya mwisho imelia, haikuwa hivyo. Kwa hiyo tunaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo wa mwisho.
Kuna ugumu gani kucheza dhidi ya Zambia ambao wanafahamu na sisi pia tunawafahamu, wana wanyota ambao wanatoka kwetu?
Nadhani ukiangalia mechi yenyewe ilikuwa ni kama ambavyo nasema ya watu fulani ambao wameshakutana mara nyingi. Kwa hiyo unaweza kusema haikuwa ina mwenyewe mpaka filimbi ya mwisho. Kwa hiyo hicho ndo kigumu ambacho mnaweza mkakutana nacho kwa watu ambao mnafahamu, kuwa na matokeo ambayo yanaweza kuwashangaza kila mtu. Tutaenda kupeana morali, tutaenda kuzungumza, tutaenda kuchukua mechi ya leo kama experience kwa ajili ya mchezo wetu wa mwisho, ili tuone wapi tunaweza tukajenga kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Nafasi unaiona pengine kwenye mchezo huo kama tu mtaamua kujitoa, kwa sababu nyinyi ndio mashujaa wa mwisho kwa
Ndio maana tuko hapa, ndio maana tuko katika mashindano, kwa sababu tunaamini tunaweza tukapata hayo matokeo na tunaweza tukasonga mbele.
Unawaambiaje wa Tanzania? Ni kama watu wengi wameumia na hawakutarajia kilichotokea.
Kila mmoja ameumia na hata wachezaji nadhani wameumia zaidi, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanalia vyumbani, hawaamini matokeo ya mwisho kwamba tumeshindwa kupata ushindi, lakini ndo mechi jinsi zilivyo, ndo mchezo wetu jinsi ulivyo. Kuna matokeo ambayo yanaweza kukuacha ukiwa hauamini. Ndo matokeo ya mechi.